Mheshimiwa Roba, nimeshtuka sana. Mi naingia Mandera, hakuna stima Mandera. Mwaka mzima tangu Ramadhan mwaka ule mwingine. Mwaka mzima watu wanakaa bila stima kuanzia Ramadhani ya last year, Ramadhan ndio hii ingine natupata chini ya wiki 4, hakuna stima Mandera. Wewe unatuambia unataka 99%, utatoa wapi bana my friend? Kama watu wa Mandera hapa hawana stima, generator zimekufa mwaka mzima. Kila siku governor anapiga simu Nairobi, wanamwambia generator zinakuja. Ambia Ruto akuje na hizo generator next week. Akuje nazo. Niseme hii maneno ama niwache? Niseme nisiseme? Kwa sababu hakuna stima Mandera. Hata hospitali ile tumepelekwa ambayo ilijengwa na county government inakimbia na generator. Mtu anapelekwa theater ako na generator, mafuta ikiisha kwa hiyo generator tunapoteza mtu. Kwa sababu ya hiyo shida ya stima hakuna maji. Nimeenda kwa fire station ya manispaa, kitu kimejengwa vizuri na pesa za devolution zile baba aliwapatia, lakini maji hadi lazima iletwe na bowser kwa sababu hatuna stima ya kuleta maji. Utatoa wapi kura 98% bwana my friend? Muache kudanganyana bwana. Tuache kudanganyana. Usiposuluhisha masuala ambayo yanawakabidhi wananchi, wacha kutusumbua hapa. Patiana hiyo nafasi mtu mwingine afanye hiyo kazi kama kazi imekushinda ama namna gani?
I was in Mandera and Honorable Speaker, because I'm a Luhya, I'm a Bukusu man, I believed that the sweetest meat you can eat is chicken meat that is cooked by your mother. When I go to Mandera, Honorable Khalwale, they have meat they call nyiri nyiri. It is camel meat. It is extremely sweet. And when I was there, I said, Mr. Speaker, if you are just used to eating in your mother's house, you will believe that your mother is the best cook. People need to move from their areas and see the suffering that is out there. Mandera County, an entire county, has no access to electricity. Then you come and tell us, Honorable Speaker, anyway. Eh? If really we are addressing marginalization agenda, give us a list of the people of Mandera. You have an international airport in Kisumu. I went to Mandera and there is no runway. There is no runway. The plane lands on that. There is no electricity in Mandera. So when you are peddling your transformers there, when I see CS Energy saying, oh, we are putting these transformers here and there, remember the people of Mandera are not even on the national grid. First of all, nobody has a problem with PPPs. All we are saying is that they should be executed in a transparent manner. If we are the party that has been saying we need equity in the country, Yvonne, you have a PPP proposal that comes and tells you that they want to do the national grid. They want to do the national grid, but phase one is shoring up support around Nairobi. When there's three quarters of a country that is not on the grid. If I receive a PPP proposal and the person is telling me the first thing I'm going to do, phase one, Sifuna, is to take power to Mandera, I will accept. But you can't tell me you are going to show up support in Nairobi.